Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa changamoto na vita ambayo watu wengi wanapitia ni vita ambayo anajikuta ni mtu ambaye alikuwa ameshapiga hatua eneo fulani, alafu ghafla akarudi nyuma, akajikuta amepoteza baadhi ya hatua ambazo alikuwa ameshazipiga. Kama ni kazini, alikuwa ameshasogea, ana kibali, ana heshima kazini, lakini ghafla pale kazini hakuna heshima, hakuna kibali. Kama ni kwenye uchumi, alikuwa ashafika standard fulani ya kiuchumi, imesogea, lakini ghafla ajikuta yupo katikati ya mazingira ya kupoteza. Ukweli ni kwamba hata kama utapoteza, hata kama utapitia vita ya uharibifu, hata kama utapitia vita ya vile ambavyo ulikuwa navyo vikaondoka, usilie wala usinung'unike. Unachotakiwa kufanya ni kurudi kwa aliyekupa. Aliyekupa bado anaishi. Aliyekupa ile baraka ya mwanzo bado anaishi. Aliyekupa uzima ule uliokuwa nao mwanzo bado anaishi. Aliyekupa hiyo kazi bado anaishi. Kwa hiyo kama aliyekupa bado anaishi, vita unayoiona leo isikuzuie. Kama aliyekupa bado yuko hai, ambaye ni Mungu, vita ulionayo leo isikutikise, kwa sababu aliyekupa bado anaishi. Ayubu hiki kitu kilimsaidia, alijua kabisa hata kama nimepoteza mke, nimepoteza watoto, nimepoteza ng'ombe, nimepoteza utajiri, lakini aliyenipa ule utajiri bado yupo. Samsoni akikumsumbua hicho kitu pia, kwa sababu hata kama amepoteza nguvu, lakini aliyempa nguvu bado yupo. Kwa hiyo aliyempa bado yupo, alimpa tena. Mimi ninakuombea Mungu akupe tena, aliyekupa akupe tena, kama ni heshima akupe tena, nafasi akupe tena, na maongezeko akupe tena. Pokea huo pako kwa jina la Yesu.